Kiongozi, kwanza tuanzie hapo kwenye mchezo wenu dhidi ya Green Warriors mlioshinda goli moja. Green walilalamika kwamba goli limepatikana dakika 99 wakati mwamuzi aliongeza dakika 5, kwamba kuna hujuma ambazo zilifanywa na viongozi wa timu ya Namungo, labda kuondoa hofu wana Green na wapenzi wa Green, ili imekaaje kiongozi?
Mimi naweza kusema kwamba kila mechi inayochezwa inakuwa ina match commissioner na kunakuwa kuna kamisa pia. Sasa kama goli lilikuwa limepatikana dakika ya 99, nini walifanya wao? Maana walipaswa kuandika barua au kulalamikia hiyo kwa kufuata utaratibu wa mpira unavyohitaji. Lakini sisi tunaamini kwamba goli lilipatikana dakika ya 4 katika dakika 5 zilizoongezwa na mwamuzi.
Tuende katika klabu sasa. Hii, tupo katika dirisha dogo la usajili, labda unahisi timu yako inahitaji marekebisho sehemu gani?
Sisi marekebisho yanahitajika sehemu gani, bali kutokana na ripoti ya mwalimu inahitaji maeneo matatu. Eneo la kwanza ni fullback ya kulia, lakini eneo la pili midfield ya chini, eneo la tatu ni eneo la strikers. Na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kunasa saini ya fullback wa kulia ambaye anaitwa Rogers. Yeye anatokea alikuwa Mtibwa mwanzo, lakini mwishoni alikuwa Mwadui nadhani. Kwa hiyo tumemtoa kule, tumeshafanikiwa kuingia naye mkataba wa mwaka mmoja. Lakini eneo la katikati kwa maana ya midfield ya chini tuko na utaratibu au tuko na maongezi na wachezaji wawili, ambapo mmoja anatokea nchini Burundi lakini mmoja anatokea nchini Eritrea. Kwa hiyo tuko katikati ya maongezi. Kwa yoyote yule ambaye tutakuwa tumekwenda naye sawa, basi tutakuja kumtambulisha mbele yenu kwamba tumemalizana na mtu fulani. Lakini pia eneo la mbele kwa maana ya kwamba tunazungumzia Lone Strikers, maana yake alikuwa anahitaji wawili. Tuko na mazungumzo na timu ya Gwambina, lakini hatuwezi kusema ni nani kwa sababu bado hatujamalizana nao. Lakini vile vile tuko na mazungumzo na Mbao, hatuwezi kusema ni nani ambaye atakuwa nani, lakini mpaka tumalize hiyo tunaweza kusema. Lakini vile vile pia tuna mazungumzo na striker mmoja kutoka nchini Ivory Coast. Kwa hiyo wote hao bado tuko kwenye mazungumzo nao na mazungumzo yanakwenda vizuri. Pale atakapokwenda kuisha au kukamilika tutakuja kuwatambulisha rasmi.
Kuna tetesi zimekuwa zikisambaa kwamba Isa Abushehe yupo katika rada za kusajiliwa katika klabu ya Namungo, imekaaje?
Hilo siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu ni tetesi. Umeshasema tetesi, bado hazijawa kamili. Kwa hiyo kama likikamilika basi tunaweza tukamuona.
Kiongozi, Hope jana umeona Yanga ambao amecheza dhidi ya Biashara. Leo Simba amecheza dhidi ya Ndanda. Kwa ulivyoziona hizi timu mbili, Jumamosi kuna dabi ya Simba na Yanga. Wewe kwa upande wako unampa nani ambaye atashinda mchezo wa Jumamosi?
Unajua hiyo inakuwa kama ni kubashiri, lakini mechi ya Simba na Yanga mara nyingi haitabirikagi. Unaweza ukaona msimu Simba iko vizuri, Yanga iko vibaya, akashinda Yanga, au msimu Yanga akawa vizuri, Simba ikawa vibaya, akashinda Simba. Kwa hiyo Kariakoo dabi mara nyingi haitabiriki kabisa. Huwezi kusema nani atashindwa, japokuwa mimi naipa Yanga.
Kwa hiyo wewe karata yako unaweka kwa Yanga.
Mimi na karata yangu naweka kwa Yanga, japokuwa game haitabiriki.
Namungo huko unawaahidi nini endapo Yanga atamfunga Simba?
Siwezi kuahidi chochote isipokuwa tu italeta changamoto ya ligi kwa ujumla, kwa sababu unajua kiuhalisia kabisa tunajaribu kuona kwamba Simba imejitosheleza katika kila kitu, hawana changamoto kwa msimu huu, lakini Yanga ina changamoto kadha wa kadha. Sasa kitendo cha Yanga kuifunga Simba itaongeza chachu ya ligi. Hata mimi natamani Yanga waifunge Simba ili kuongeza chachu ya ligi.
Asante sana, kila la heri.
Shukrani.